Yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jimmy Manzaka.
Aha, hebu tuambie onyesho hili leo. Unaona hali ya hewa kama hivyo umeichukuliaje?
Yeah, nachukulia poa tu kwa sababu najua hali ya leo ikiwa hivi kama mvua hivi, sio wanadamu ndio wanatuma, ni mvua kutoka kwa Mungu, na kitu inatuma na Mungu hawezi kaziba wewe mwanadamu. Lakini najua kwenye saa chache tu mambo yatakuwa fresh. Yeah, kitu kama hiyo.
Umetokea eneo gani?
Mimi natokea eneo ya Sinza, lakini mingi mingi naishi Dubai, napiga mziki Dubai.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika kwenye saa 3 hivi.
Unawachukuliaje Werrason?
Ya Werrason ni msanii mkubwa sana, ni msanii wa kimataifa. Na tumaini yangu yuko kama Werrason akiingia hapo kila kitu kitakuwa vizuri tu. Yeah.
Umetoka Dubai kwa ajili ya ile onyesho au ulikuja kwa issue nyingine?
Yeah, sijatoka Dubai kwa hiyo nation, niko hapa kwenye likizo, lakini nimekutana pia na likizo, najua nikasema ndugu yangu pia ni msanii mwenzangu, inabidi niende msherekee nimuone pia.
Habari yako kaka?
Salama, habari ya kwako mama?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Dennis Mkoko.
Umetokea wapi?
Natokea Mbezi. Yes.
Umekuja hapa saa ngapi?
Sangia saa 1:30 hivi.
Mbona umewahi sana?
I love Werrason. Napenda sana muziki wa Werrason bwana. Yeah, I love Congolese music. Napenda muziki wa Congolese, so nimefikiria like leo ningepata burudani ambayo ingenikosha moyo wangu.
Unaionaje sasa na hali ya hewa ndo kama hivi?
Yeah, practically I'm disappointed, niko disappointed kidogo, lakini naelewa hali ya mvua, lakini pia wale waandaaji wangefikiria jinsi gani wangeweza kwa accommodate kwenye kiwanja cha ndani Mlimani City, Diamond Jubilee, tuweze kupata ile starehe tunaoitaka sisi washabiki.
Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Judith.
Umetokea wapi?
Mbezi.
Umekuja hapa saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Mbona umewahi sana?
Eh?
Mbona umewahi sana?
Ah, okay, nilikuwa eager ndio maana nikawahi. Nilikuwa nataka nijue like what's going on, ndio maana nikawahi.
Baada ya kufika hapa na kuona hali ya hewa kama hivi, umeichukuliaje hii hali?
Hali ya hewa obviously ni circumstance tu zimetokea kwa sababu ni kipindi cha mvua, lakini walitakiwa wafahamu kwamba hiki ni kipindi cha mvua, like wangetafuta njia mbadala at least ili watu tukamwona Werrason na vitu kama hivyo, kila mtu akaenda nyumbani na furaha.
Unaitwa nani?
Naitwa Ruth au ukipenda niite Mama Jado.
Hebu niambie leo umejisikiaje kuhudhuria onyesho hili?
Nimekuwa so disappointed kwa sababu kwanza nimenunua hizi tickets last week. Nilikuwa nategemea kuja kwenye show last week. Show imeahirishwa. Alafu leo kwa kuangalia nimekuwa disappointed kwa sababu kwanza kama umeandaa show na unajua msimu wa mvua huu, kwa vile vile ulikuwa unatakiwa kwanza either ufikirie venue iwe ndani au kama iko nje kama hivi ufanye maarifa labda ya tent. Lakini nashangaa nimekuja hapa tumelipa pesa, sasa hivi hela ni ngumu, tunalipa pesa nyingi 50,000, alafu wamepanga tu vita, hawajafikiria kuweka tent. Yaani mimi naona kama that's hawajatumia busara.
Na ulikata tiketi ya shilingi ngapi?
50,000.
Mmekuja wangapi?
Nimekuja na mume wangu.
Kwa hiyo laki imewatoka.
Laki imetutoka na tumefika hapa ndo kama hivi. That's bullshit. For me is bullshit.
Mmekuja saa ngapi?
Nimeingia sasa hivi kama saa 3:30.
Unamzungumziaje Werrason?
Wala sio nampenda na ndio maana nikanunua ticket. Lakini bado na walaumu waandaaji wa show kwa sababu walikuwa wanatakiwa watumie akili. Hii ni swala dogo tu kwamba huu ni msimu wa masika na kila mtu anajua. Nevertheless, sasa hivi kuna simu. Mimi mwenyewe asubuhi nimeangalia kwenye simu yangu kwenye weather forecast, nimeona kwamba itakuwepo mvua jioni. Unaona leo na kesho. Then just simple. Angekuwa amefikiria tu kwamba leo kuna mvua, niweke tent watu au labda achukue abadilishe ukumbi aweke ukumbi wa ndani.